Moja kati ya sababu kubwa zilizochangia Zuchu na Diamond Platnumz kuachana, ushawahi kusikia pia kuhusiana na Diamond Platnumz kujihusisha na mapenzi ama kutoka na bidada aliyekuwa meneja wake na Zuchu, na uko unatamani pia kufahamu nini ambacho kinaendelea, na sasa hivi humuoni tena Zuchu na huyo meneja wake. Alikuwa anajulikana kama Doris, bidada ambaye walisoma pamoja tangu wakiwa wadogo, wakiwa primary mpaka wamekuja kufanya kazi pamoja, lakini wamekuja kugombanishwa na mwanaume ambaye ni Diamond Platnumz, jamaa ambaye kiukweli Baba Levo no, huyu ni Mwijaku ambaye kusema mtume Diamond Platnumz akupelekee pesa itafika, lakini usimtume akupelekee mtoto wa kike, huyo hatofika bana we, noma sana. Sasa hivi huenda humuoni tena bibie Doris akiwa na Zuchu, na Zuchu sasa hivi yuko na meneja mwingine. Kosa kubwa alilolifanya Zuchu ni kutafuta meneja wa kike na akamweka karibu na Diamond Platnumz. Mimi nadhani umewahi kusikia mwaka jana kwamba Diamond Platnumz alituahidi kuwa mwaka huu anategemea kupata mtoto, ambapo alisema pia baada ya mwanamke ambaye ni mjamzito na ujauzito wake atakapojifungua ndio ataacha kukaa kwenye trendi za YouTube, na ukawa unajiuliza pia kwamba huyo mwanamke ni nani? Bana, yako mengi ambayo unatakiwa kuyajua na ndio maana upo karibu na Hot Chamber. Wakati Zuchu jana ametangaza kuachana na Diamond Platnumz, maswali yamekuwa mengi sana, lakini moja kati ya jibu ambalo Zuchu alilitoa lililosababisha yeye kumbwaga bwana Diamond Platnumz na kusema kuanzia leo mie nitakuwa single. Na sasa hivi ukipita kwenye Instagram akaunti ya kwake ameandika hivyo, anajiita single. Zuchu anadai ya kwamba Diamond Platnumz amemkosea heshima sana. Anasema amekuwa kwenye mahusiano ambayo kiukweli yanamkosea heshima, na hilo ni moja kati ya jambo ambalo Mange amewahi kulizungumza. Kwa maana Mange pia amewahi kudai kwamba Mange pia amewahi kudai akisema Zuchu bana anavunjiwa heshima, anadhalilishwa, lakini bado ameendelea kukomaa, yani anakaza licha ya kudhalilishwa hivyo ambavyo mwenyewe anadai anadhalilishwa na Diamond Platnumz. Lakini leo mimi tumefahamu kama anadhalilishwa hivyo na bwana Diamond Platnumz. Jama jama, hatari hizi mambo nyingine. Nadhani unaelewa pia ukisikia watu wanalalamika kwamba kwa kuwa Diamond Platnumz amecheza sana na dada zetu, sie pia tunamsubiri mwanaye Tiffah Dangote kwenye utani. Lakini mi huwa najiuliza kwa nini, sema hapa kama inaniingia hivi. Kwenye maelezo ya Mange aliyoyatoa, anasema sababu kubwa mojawapo ya Diamond Platnumz na Zuchu kuachana ni pamoja na Zuchu kupitia manyanyaso makubwa, mfano kama hivyo bidada Zuchu kuona Diamond Platnumz anatoka kimapenzi mpaka na meneja wake rafiki yake. Unajua licha ya Doris kuwa rafiki yake, lakini amekuwa meneja wake and wametoka pia pamoja zamani. Yeye amewahi kusema walisoma pia pamoja shule enzi hizo, yani kitambo hiyo, sijui unanielewa. Kwa hivyo okay, sawa sawa. Kuna jumbe moja nimeiona hapa, nimeipenda sana, kile ambacho umeandika mwanangu, appreciate to you. Nimeendelea kujuza pia machache juu ya ile background story iliyopelekea Zuchu na Diamond Platnumz pia kuachana, akihusishwa meneja wake anaitwa Doris ambaye tunajuzwa kwamba alipewa ujauzito na Diamond Platnumz juzi hapa, ni mwaka wa jana huo, and hiyo ndio sababu iliyopelekea Zuchu kuacha kufanya naye kazi. So mambo yalianzia hapo bwana we. Huyo ni Diamond Platnumz. Utakubaliana na mimi kauli ambayo tulisikia kwamba mwanayetu bana yeye bwana mtume okay, mtuma apelekee pesa zinafika, lakini sio mtoto wa kike. Imagine meneja wa mfanyakazi wake yeye katundikwa kitu na mfanyakazi wake pia anapita naye ambaye ni Zuchu. Zuchu bana ameandika ujumbe mrefu sana akiahidi kwamba anamwomba Mwenyezi Mungu amsaidie kwa time hii amefanikiwa kujinasua kwa Simba, aondoke moja kwa moja asije akarudi tena. Kwa sababu tunafahamu nguvu ya mapenzi inakufanya unarejea tena kwenye matapishi, si ndio? So huyo ndio Zuchu na hivyo ndivyo alivyoaga mashindano. Amedondosha matikiti ya bwana Simba bwana. Sasa sijui kama inafikia time Simba pamoja na wanawake wote waliopo hapa Bongo anaona kuna urazima sana, unabidi yeye mpaka atembee na meneja wa mfanyakazi wake. Sifahamu. Anajaribu kuwaza, naona hapana, hata sielewi. Na.
Wanawake ni wengi sana ambao wamemzunguka Diamond Platnumz. Kuna ulazima gani wa yeye kudate na kudate mpaka na meneja wa mfanyakazi wake Zuchu wa kike? Kwa maana Simba hafai kuwa na mfanyakazi wa kike kwa sababu alipata mfanyakazi wa kike ambaye ni Alia pale Wasafi. Tunafahamu kilichojiri pia. Zuchu alimzunguka BST Alia. Sasa hivi naye kapigwa tukio. Noma sana. Listi ya Simba kuhusiana na swala la wanawake ni ndefu sana. Nafikiri niliwahi kuzungumza mara ya mwisho kwamba wakati tunatoa takwimu za wanawake waliotoka na Diamond Platnumz, we have to be careful kwa sababu huyu jamaa licha ya wanawake ambao sisi hatuwafahamu kama kina Doris hawa, iko ndefu sana. Ni hayo tu, mimi na sign out bidii hapa.
Touch of Register.